أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون، بصير بلا عين، سميع بلا أذنين، متكلم بلا لهات ولا لسان ولا شفتين، جل عن التمثيل والقياس وعظم عن إدراك الحواس. يرى الدبيب النملة السوداء والماء في الماء، لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله حين فترة من الرسل وغباوة من الأمم، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فجاء بالدعوة الأسماء والجبهة الغراء والشريعة السمحاء، صلى الله عليه وعلى آله وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم القيامة. أيها الإخوة الأفاضل وأيها المسلمون الأكارم، نحييكم بتحية الإسلام، تحية السلم والسلام، تحية سكان الجنان، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إننا نحمد الله أولا حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله حمد الحامدين، على أن شرفنا وشرفكم بهذا اللقاء الطيب في بيت من بيوت الله، في سوق من أسواق الآخرة، حيث تتنزل رحمات الله على من جلس في مثل هذا اللقاء، وتتهاطل بركاته سبحانه على كل من صبر وتصبر وصابر لاستماع هذه المحاضرة. ونستأنف ما بدأنا في الدرس الماضي، حيث تكلمنا وتحدثنا عن سر من أسرار الله وأثره في مخلوقات الله سبحانه. Ndugu zangu katika imani, shukrani zote za mstahiki ya Allah subhana, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunakupongezeni na kuzipongeza nafsi zetu kuwepo katika sehemu Nzuri kama hii katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, katika soko miongoni mwa masoko ya akhira. Sailina al-Maula jalla jalaluhu wa jallat qudratuhu, tukimwomba Allah subhana jalla jalaluhu an yaghmurana binafahatihi wa barakatihi wa rahamatihi, Allah atufunike na rehma zake na baraka zake na atufunike na wema wake. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na darsa ambayo tulianza wiki iliyopita na tukaongelea kuhusu siri miongoni mwa siri za Allah subhana jalla jalalu na athari yake pale siri hiyo inapokuwa katika viumbe. Leo inshallah tutaendelea na sehemu ya pili ya darsa hii muhimu ambayo itakuwa ikielezea siri miongoni mwa siri za Allah subhana jalla jalalu na athari yake kwa waja wake. Na kabla hatujaingia katika sulbil maudhu', jadirun an nudhakira anfusana wa nudhakirakum an fadaili hadhihi almajalis, ni bora tukaanza kwa kukumbushana kuhusu ubora wa kukaa katika vikao kama hivi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatadarasuna kitab Allah fima bainahum illa nazalat alayhim arrahma illa nazalat alayhim as-sakina wa khashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Mtume anasema hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakienda wakiwa wanafundishana na wakitaja na wakiambiana maneno miongoni mwa maneno ya Allah subhana, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu hawa huteremkiwa na utulivu kutoka kwa Mola wao. Sakina wa tumaanina, sakina na utulivu ambayo inamshukia muumini ni jambo kubwa. La wale ambao wanatafuta utulivu katika mali, wanatafuta utulivu katika vyeo, wanatafuta utulivu kwa wanawake, wanatafuta utulivu katika michezo, wanatafuta utulivu katika vikao ambavyo hataji Allah subhana wala hataji mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu anafikiri akikaa kwenye kikao cha kahawa ndo anapata utulivu, au kikao cha mazungumzo ya siasa ndio atapata utulivu, atasahau mashakili ya nyumbani kwake, taabu za maisha yake, dhiki katika hali na jamaa zake, au yale ambayo yanampata katika matatizo. Anafikiri yote haya anaweza akayapata katika vikao kama hivyo, lakini anashindwa kurejea katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo imeonyesha kwamba utulivu wa kweli haupatikani isipokuwa katika vikao kama hivi. Na mtu anapokuwa na nafsi iliyotulia, mtu anapokuwa na moyo uliotulia na akili iliyotulia, basi mtu huyu jadiru an tumnaha lahu aljanna, ni bora sana akapewa pepo mtu huyu. Ndio Allah subhana jalla jalalu Akasema akiambia nafsi iliyotulia ikapata utulivu katika maisha ya dunia, akiambia ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ewe nafsi uliotua, nafsi uliokuwa na utulivu, nafsi uliokaa msikitini ukasikia mawaidha, nafsi uliokaa katika darsa ukaisubirisha nafsi yako kwa ajili ya kusikia maneno ya Allah. Maa kathrati almashaghili wa kathrati ma tushghiluna, pamoja na wingi wa yale ambayo yanatushughulisha, lakini nafsi yako ikatulia katika msikiti, ukaacha shughuli zako, ukaacha majalisul unsi, majalisus samar, ukaacha vikao vya maongezi yasiyokuwa na maana, ukakaa msikitini. Basi anaambiwa mtu huyu, ya ayatuha nafsu almutmainna, ewe nafsi uliotulia, irji ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa Mola wako ukiwa umeridhika na wewe umeridhiwa. Tazama, mtu kwa jambo kama hili anapata kuridhiwa na Allah subhana. Mtu kwa jambo kama hili anapata yeye kuridhika na yale atakayopewa na Allah subhana. Lau wanadamu wangalijua ubora wa kukaa katika vikao kama hivi, basi wasingaliacha hata kikao kimoja. Wala dhaqatil masajidu, misikiti ingalikuwa midogo kwa watu, wangelikuwa wanazikimbilia fadhila za Allah. Lakin hajabatil ayuna kathaifa almadda, macho yetu yamezibwa, yamefungwa na maisha ya kidunia haya tunayoyaona. Kila kitu sasa hivi imekuwa mukabilul madda, anataka kesh, anataka aone akikaa. Yani lau kama ingalitangazwa katika msikiti huu kwamba baada ya darsa watu watapewa kila mmoja shilingi 1000, basi ungaliona msikiti ungalikuwa mdogo siku ya leo. Lau kama watu angaliambiwa basi zitagawiwa tende msikitini baada ya darsa au wakati wa darsa, basi ungaliona msikiti ungekuwa mdogo mahala hapa. Lakini akiambiwa kuna maneno ya Allah, kuna muhadhara, baada ya hapo yuwalli duburahu, utaona huyo anageuka nyuma mbio, anatoka msikitini. Rehma za Allah, fadhila za Allah, ukarimu wa Allah, mtu haufikirii. Na itutoshe kujua kwamba kupata utulivu ni nusu ya dini. Allah anatueleza kwamba ametuumbia wake zetu litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Na katika hadithi inasemwa kwamba ndoa ni nusu ya dini, kwa maana mtu akipata utulivu anaipata nusu ya dini. Moja ya malengo ya ndoa ni utulivu, bali ndio lengo kubwa lililotajwa katika Qur'ani. Kwa maana mtu anarahisishiwa njia, anawekewa shortcut. Vipi utaufikia utulivu kwa hali ya haraka? Kwa sababu mpaka kuufikia utulivu kwa mke si jambo dogo, ni jambo kubwa. Antaarifa ma laka wa ma alaika, ujue ambayo wewe ni haki zako na haki zake, umtekelezee akutekelezee, maisha yenu yapite hapo, si jambo dogo. Lakini unaambiwa mtu unataka utulivu, Mtume anakupa njia ya shortcut, pita hapa, kakae msikitini, sikiliza darsa. Nazalat alaihim sakina, Mungu atakuteremshieni utulivu. Na mtu akishapata utulivu, ndo hapo tena anakuwa yupo radhi na Allah subhana jalla jalalu, hahangaiki na maisha ya dunia. Kwa hivyo kukaa kwenu hapa ndugu zangu katika imani ni jambo ambalo ninyi litakuleteeni faida kubwa katika maisha ya dunia, kama ambavyo litakuleteeni faida kubwa katika maisha ya akhera. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anaeleza vile vile, baada ya kusema nazalat alaihim sakina, halafu anasema wa ghashiyatuhumur rahma. Subhanallah, Kisha watu watakaokaa misikitini wakisikiliza darsa na mihadhara na durusi mbalimbali au wakifundishana, ghashiyatuhum rahma, Mtume anasema watafunikwa na rehma za Allah subhana jalla jalaluhu, watafunikwa na rehma za Allah. Ukianza kuzielezea rehma za Allah, subhanallah, itutoshee kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo imesemwa kwamba Mtume amesema kwamba Allah subhana jalla jalalu amezigawa rehma makundi 100, halafu akateremsha duniani rehma moja, 1%, 99% akaziweka kwake kama hazina, siku ya Kiyama awape wale waliowema. Na kwa asilimia hii moja ndiyo leo unaona mvua inateremka. Kwa asilimia hii moja ndiyo mzee anamhurumia mtoto wake. Kwa asilimia hii moja ndiyo riziki zinapatikana. Kwa asilimia moja ndiyo Allah akatuma mitume, ndiyo Allah akaleta vitabu. Asilimia moja imetuletea khairati zote leo zilizoko katika dunia. Allah anapozitaja neema, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, anapozitaja neema, fara'aytumun nara allati turun, anapozitaja neema, falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Anataja neema za matunda, anataja neema alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja. Tukianza kuhitaji neema za Allah, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, ukihesabu neema za Allah haufiki mwisho. Tayib, neema zote hizi zimekuja kwa mwanadamu kupata rehma moja. Rehma moja imetuenea sote. Ndio Allah katika Qur'ani anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu imekienea kila kitu. Arrahmanu Arrahmani Arrahim, Allah anasema mwingi wa rehma. Rehma duniani ambazo hazimchagui nani wa kumpa, kila mmoja anaipata rehma ya Allah. Siku ya Kiyama anachagua rehma hizi, fadhila hizi Allah subhanahu anataka aziweke mahsura kwa ajili ya watu watakaokaa misikitini. Wa rahmati, ndio Allah, ndio Mtume anasema kwamba waghashiyatuhumur rahma, na watu hawa watafunikwa na rehma za Allah. Tasawar kwamba rehma zote, kama rehma moja imefanya yote, je, wewe ukifunikwa na rehma za Allah vipi itakuwa hali yako katika maisha ya dunia? Basi lau watu wangalijua kwamba saada, maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya kweli, maisha ambayo watu wanayatamani yanapatikana katika kukaa kwenye vikao kama hivi, basi watu wangelijazana misikitini wakasikiliza. Lakini wanadamu wamefunikwa, hawaoni, pamoja na kwamba Qur'ani imekuja imekashifu, imeweka wazi, lakini mwanadamu haoni, anafanya itimadi kubwa katika nafsi yake, anaona hizi asbabi maanawia si kitu, anaona sasa hivi nitapitwa, marafiki zangu wa biashara, marafiki zangu wa kadha wa kadha, anakimbia. Lakini lau angerejea kwa Allah, kafahu, Allah angelitosheleza. Siku moja akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamkuta Abu Huraira kakaa nje, akamuuliza madha akhrajaka ya Aba Huraira, nini kilichokutoa ewe Aba Huraira? Akasema aljuu ya Rasulullah, Njaa imenitoa ya Mtume wa Allah. Wakapita, walipofika mbele wakamkuta Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Mtume akamuuliza Sayyidina Umar, madha akhrajaka ya Aba Hafsi, kilichokutoa ni nini baba yake Hafsi? Faqala, akasema aljuu ya Rasulullah, njaa. Wakana alwaqtu alhajir, ilikuwa ni wakati wa jua kali. Mara nyingi Waarabu hawatoki wakati wa jua kali. Mtume akatoka nao wakaenda mpaka mahala wakapata chakula cha mchana. Lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Umar, akamwambia ewe Umar, lau ittaqaitumullaha haqqa tuqati la razaqakum kama yarzuqu at-tayra fi sama, lau kama ninyi mngalimuogopa Allah ukweli wa kumuogopa vile inavyotakikana hasa, basi Allah angalikuruzukuni kama anavyowaruzuku ndege katika mbingu. Yaghduna khimasa wa yarjiuna bitana, wanatoka wale ndege wakiwa hawana chakula na hawana mashamba na hawana kazi na hawana maofisi na hawana majalisu za kukaa tunaongea rafahia, mambo ya kidunia. Wanatoka lakini wakirudi bitana, wameshiba. Nani ambaye kawalisha? Allah. Nani kawasaidishia njia ya riziki? Allah. Nani ambaye amewapa? Allah. Basi Allah anashindwa kutupa sisi ambao tutakaa katika maongezi kama haya? Lau mwanadamu angalifikiri na akaona maanawia kama hizi, ndio Allah hata katika surati Al-Mulki anaambia, hebu tazameni ndege, min at-tayri fawqahum safatin wa yakhbidhna ma yumsikuhunna illa ar-Rahman. Asema hivi watu hawatazami ndege namna wanapofanya wanavoruka katika anga, wanavyopiga mbawa zao katika anga. Nani ambao anawakamata wale ndege wasianguke? Allah. Basi ukimtazama ndege inakutoshea utazame tawakuli ya ndege. Lakini binadamu na tawakuli yuko wapi? Anaona akikaa katika darsa saa moja dakika 20 dakika 30 kama kwamba amepoteza kitu kikubwa katika maisha yake, hali ya kuwa ndio anapata kitu kikubwa katika maisha yake. Na hii ni nukta moja ambayo lau tutaiongelea kwa mapana yake, nukta ya rahmatullah, rehma za Allah, basi utashangaa kuona vipi watu madhaifu kama sisi tumekaa katika kikao kama hiki eti tukastahili kupata rehma kubwa kama hizo ambazo katuandalia Allah subhanahu. Na haikuwa kuandaliwa hivyo isipokuwa Allah amejua kwamba wale watakaokuwa katika vikao kama hivyo ni wachache, wa qalilu min ibadiya ashakur, na ni wachache katika waja wenye shukrani. Na itutoshee katika kujua rehma za Allah, ubora wake na ukubwa wake, kauli ya Allah, wa rahmati qaribun minal muhsinin, na rehma zangu mimi zipo karibu na watu wema. Tazama, yani mtu akikaa hapa anahesabiwa kwamba ni katika watu wema, muhsin. Na malipo ya mtu wema, ya malipo ya mtu mwema ni wema. Hal jazaa'u al-ihsanu illa hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, malipo ya wema ni wema. Na mwenye kufanya wema kaifanyia nafsi yake, mwenye kufanya ubaya itakuwa juu yake. Tazama, tukikaa hapa basi tunaandikwa katika buku la watu wema. Lakini mwanadamu pamoja na jalaul adilla wa wuduhul hujja wal barahin, pamoja na uwazi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha, pamoja na uwazi wa dalili, mwanadamu yuko mbali na njia ya Allah, anafadhilisha yale ambayo yana hasara na yeye kuliko yale ambayo yana faida Na yeye. Tumwombe Allah tutakabalie amali zetu na yawe haya ni katika mizani zetu njema insha Allah. Mtume ametaja faida zingine mbili, hasa tutazitaja katika darsa inayokuja, linakhudha biidhnillahi subhana ila ma a'dadnahu fi hadha al-yawm wa fi hadha al-liqa insha Allah. Tuziache faida mbili ambazo Mtume kazitaja mbele, nazo ni katika faida kubwa. Tuingie katika maudhui yetu ambayo maudhui hii insha Allah tutataja yale ambayo tumeandaa katika darsa ya leo, hasa katika darsa inayokuja tukataja hayo ambayo yamebaki katika faida za majalisi kama hizi. Sirru min asrari llahi subhana, tulikuwa tunaongelea siri katika siri za Allah. Darsa iliyopita tulivyotaja siri min asrari llah, tulitaja ni kwa namna gani siri ile imeingia katika Qur'ani, mifano, na siri ile ilivyoingia katika Qur'ani ikayabadilisha yale maneno, ikayatoa kuwa katika kalamun duniyawiyun, kuwa ni maneno ya kidunia kama ambavyo tunayatengeneza mimi na wewe, yakawa ni kalamun ilahiyun alamalu bihi ibada, ikayatoa yale maneno kuyatoa katika kuwa ni maneno ya kidunia, ikawa ni maneno ya kiakhera, ni maneno ya kiungu, kwamba atakayefanyia kazi atakuwa anafanya ibada. Na Allah subhana akakifungua kitabu chake Alif Lam Mim, Alif Lam Mim. Nyote mnazijua Alif Lam Mim, na mtengenezeni maneno kama haya, wakashindwa. Leteni sura kama hii, wakashindwa. Leteni aya moja kama hii, wakashindwa. Kwa nini wameshindwa? Kwa sababu maneno haya yameingiwa na sirru min asrari llahi subhana, maneno haya yameingiwa na siri miongoni mwa siri za Allah. Na tukatoa mfano wa pili ambao ni aktharu jalaan wa aktharu wuduhan, maneno ambayo yako wazi zaidi. Tukaleta mfano wa fimbo ya Musa. Musa kakata fimbo katika mti anayo, na akaulizwa, matilka biyaminika ya Musa, umebeba nini kwa mkono wako wa kuume ewe Musa? Musa kwa kanaa, kutosheka na kujua, akasema ni mti. Haswaya fimbo yangu, mti huu. Na ili kusadikisha kwamba ni mti, akasema mti huu kazi yake ni kupigia majani na teremsha, na ninauegemea na ninaufanyia kazi zangu za kidunia nyingine. Kwa Musa, mti, mti. Tayib, alqiha Musa, itupe hiyo fimbo ambayo unaijua umekaa nayo zaidi ya miaka 8 mpaka 10 ukiwa kwa Mtume Shuaibu, itupe uione. Alipoitupa, fa idha hiya hayatun tasa, mara ikageuka nyoka inayokwenda. Kwa nini fimbo imegeuka nyoka? Sirru min asrari, kuna siri ya Allah imeingia katika fimbo, fimbo ikageuka nyoka. Na ukitazama hizi sirru min asrarillah, ndio tukasema kwamba katika nyingi katika ibada, basi ndani yake kuna sirru min asrarillah. Na mwanadamu anapoifikia ile siri miongoni mwa siri za Allah, hapo ndio mwanadamu atahisi ladha ya ibada. Tukakupigieni mifano hapa kwamba wale watu waliokuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ala rasihim rasulullah, na juu yao akiwa mwenyewe Mtume, kanu yataladhadhuna fi ibadatihim, walikuwa wakipata ladha katika ibada zao. Ndio Mtume akawa anamwambia Bilali, arihna biha ya Bilal, tustareheshe. Yani sala wakati wa Mtume ilikuwa ni starehe, ni raha. Lakini sasa imamu akisoma sura ndefu kidogo, kila mmoja anatafuta namna ya kuchelewa msikitini. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuna ile sirru min asrari llahi subhana. Leo hii tutamtazama kiumbe miongoni mwa viumbe wa Allah.
Kiumbe huyu kazaliwa kama walivyozaliwa viumbe wengine na mama ambaye kama walivyokuwa mama wengine. Faqad jaa arabiyun ilaihi yawman, siku moja alikuja bedui kwa kiumbe huyu tunayemtaja leo. Alipofika, wakana yartajifu khaifan, na bedui yule alikuwa anatetemeka kwa kumwogopa yule kiumbe aliyo mbele yake. Yule kiumbe akamwambia, hawin alaika ya akhi, akamwambia ya rajul mabika, una nini? Hawin alaika, tulia. Ma ana illa ibnu mraatin kanat taakulu alqadid, mimi si vingine ni mwanadamu kama wewe, na mimi ni mtoto wa mwanamke kama wanawake wengine. Alikuwa anakula vyakula kama anavyokula wanawake wengine. Kiumbe huyu pamoja na kwamba ni binadamu, na Allah subhana jalla jalalu akamwamrisha kiumbe huyu aseme kwamba yeye ni binadamu, hajui kitachotokea kesho, hajui katika uhai wake ni yepi ana kheri kwake na shari kwake. Na akaambiwa aseme, lau kama unajua yana kheri na wewe basi sema, lastakthartu min alkhairi, ningalijizidishia kheri mimi mwenyewe. Tukienda tukifunua kurasa za maisha yake, tunaona kurasa zile ziliingiwa na sirru min asrari llahi subhana, fakana adhiman adhima, akawa ni mtukufu kuliko watukufu wote. Na kiumbe huyu si mwingine bali ni mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walana sanantakilu bihadharatikum ila malafi rasuli sallallahu alayhi wasallam linatasaffahaha. Sasa hivi tutakuchukueni tukupelekeni katika folda la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuanze kulikunjua kunjua, tulipekure kidogo malafu yake, tutazame ndani yake kuna nini. Na tukitazama ndani ya malafu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lan najida illa mushahadata sirrin min asrari llahi subhanahu, hatutakuta isipokuwa tutakuwa tunaona katika matendo yake kuna siri miongoni mwa siri za nani? Za Allah subhana. Fa asbaha adhima, akawa ni adhim na ni mtukufu kuliko viumbe wote. Wakad shahada ala hadha, na kashuhudia haya Allah subhana jalla jalalu akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, na wewe Muhammad una tabia iliyokuwa njema. Walana nantakilu ila haditha min hawadith zamani, twende katika tukio miongoni mwa matukio yaliyotokea katika zama zake. Yakhruju Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoka fi sanati al-ashira, katika mwaka wa 10 anakwenda zake Taif. Mtume anatoka anakwenda zake Taif wa bi musahabati Zaid ibn Haritha, akiwa pamoja na Zaid ibn Haritha. Wanafika Taif, wanakaa muda wa miezi mitatu wakilingania watu waje kwa nani? Kwa Allah subhana. Wala yakunu jazauhu illa rajmun bilhijab, na hapati malipo mtume isipokuwa kupigwa na mawe, na anafukuzwa katika mji wa Taif ili baadaye wasije wakapatwa na balaa na matatizo kutoka kwa Makuraishi wa Maka. Haditha, anatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, anafika Makka, anakutana na Aba Jahl alayhi min Allahi ma yastahiq.
Anamwambia hautaingia Makka. Makka umetoka umekwenda Taif, marufuku kurejea tena, baki huko nje ya Makka. Mpaka anakuja mmoja katika watu wa Makka, fayastajiru Rasulullah, anamweka jira, anamweka Mtume sallallahu katika amani yake, katika dhima yake, ndo Muhammad anaingia Makka. Anawalingania watu wa Makka, fala yarudduna illa sharra, hawarejeshi kwake isipokuwa shari. Wanamwandalia jeshi, wanakwenda kumpiga katika mji wa Madina. Hawajafika Madina, wanafika Badri, wanakutana na Mtume, anawatia adabu, wanarudi. Mwaka unaofuata wanaenda wanakutana naye Uhudi, wanatoka draw katika vita, hawakai sana, wanakwenda wanakusanya mabedui wote, wanakuja wanamzunguka Mtume katika mji wa Madina. Yote haya yanatokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanatoka kwa watu ambao anawajua, aliishi nao, wale watu ambao walimuita as-sadiqu al-amin, mkweli mwaminifu, watu ambao ni jamaa zake, ni wa karibu yake. Ndiyo hata ikawa yule ambaye alikuwa akija akiweka uchafu mbele ya Mtume sallallahu, mbele ya nyumba ya Mtume, wakiweka miba na mengine kama hayo, basi Mtume akitoka anasema ayu jiwarin hadha ya bani Hashim, ujirani gani huu ambao tunafanyiana enyi watoto wa Hashim? Yote haya yanafanyika na zama zinapita haraka. Inafikia wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka bijaishin jarrari, kwa jeshi kubwa, anakwenda anaukamata mji wa Makka, na watu wote wale waliokuwa wakimfanyia jeuri, wale waliomtoa katika mji wa Makka, wale waliomwekea uchafu milangoni, wale waliomuua ami yake, wale waliokutana nao uso kwa uso, wakatangaza katika vita vya Uhud kwamba Muhammad amekufa. Wakasema kwa wazi kabisa, aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Aina Abu Bakr, yuko wapi Abu Bakr? Aina Umar, yuko wapi Umar? Tangaza, wanajua Muhammad amekufa, ndio furaha yao. Walikuwa wanatamani mtume afe, la yuzliqunaka bi absarihim. Anakutana nao wote wakiwa ni madhalili, wako chini yake. Thumma yasaluhum, anawauliza naye akiwa katika mana, katika nguvu, anawauliza madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi munadhani ya kwamba mimi nitakufanyeni nini ninyi? Hebu semeni, baada ya uadui wote mliokwisha kufanya. Wanamwambia akhun karimu ibn akhin karim, ndugu mtukufu, mtoto wa ndugu mtukufu. Naye anasema la aqulu lakum illa kama qala Yusufu li ikhwatihi la tathriba alaykum idhhabu fa antum at-tulaqa. Anawaambia sikwambieni ila kama alivyosema Yusufu kwa ndugu zake, la tathriba alaykum, hakuna neno juu yenu, nendeni mmeachiwa huru. As'alukum billah, na kuulizeni kwa jina la Allah, man min bani linsani, ni nani katika wanadamu yakdiru mithla ma fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aweza kuyafanya kama alivyoyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya uadui, Allah anakumakinisha juu ya adui yako, halafu anakwambia mfanye unalotaka, fanya kisasi. Kisasi haki, kisasi ni haki, wa fil qisasi hayatu, ndio kuna maisha, ndio kuna uhai. Pamoja na hivyo, tafu, unasamehe. Man minna yakdiru dhalika, nani ambaye analiweza hilo katika zama zetu hizi? Pamoja na haya, rakiz, Lamma kana yuhajiru rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipokuwa anahama kutoka Makka kwenda Madina. Kisa maarufu nyote mnajua kwamba Mtume alimwambia Ali alale wapi? Mahala pake. Lakini limadha qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam an yakuna Aliyu makanahu? Kwa nini Mtume alimwambia Ali awe sehemu yake? Baadhi hufikiri kwamba alifanya vile khud'atan lil'a'dai, akiwadanganya wale maadui wakitazama wawe wanamuona kwamba Mtume yupo kalala. La hasha wa kalla, sivyo. Kwa sababu ile dawa Muhammad alipokuwa anatangaza, nani alimwambia atangaze? Allah akamwambia fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, tangaza ulichoamrishwa, achana kabisa, wapuzie washirikina. Wallahu yasimuka mina nasi, Allah atakulinda wewe kutokana na watu. Kwa maana Allah bimaqdurihi, kwa uwezo wake, wa izzatihi wa jalalihi, kana an yamnaa Quraishan an tasila ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni lazima Makuraishi waziwiliwe wasimfikie nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa lazima waziwiliwe. Walakin madha tura, wewe unafikiri ni kwa nini alimwambia Ali abaki pale? Naam, innahu lijalalin adhim, liamrin adhim, kwa jambo kubwa. Na jambo hilo si jambo lingine, ni jambo la amana. Muhammad pamoja na uadui aliokuwa anafanyiwa, lakini Makureishi walikuwa wanampelekea amana zao, anawahifadhia zile amana. Muhammad pamoja na uadui aliofanyiwa hakusema madamu hao wamefanya uadui, wamenidhili, wameiba mali za masahaba wangu, wamefanya dhulma. Masahaba walikuwa wanaondoka. Suhaibu Rumi alayhi min Allahi ridwanu ametoka mjini Maka, alikuwa na majumba, anatoka, wanamwambia Suhaibu Rumi, Maka huondoki. Suhaibu anamwambia mnataka nini? Mnajua kwamba nikipiga mshale sikosi, nikikupigeni kwa maana kila mmoja utampata mshale wangu mmoja mpaka nimalize mishale nilionayo. Wanamwambia sisi tunataka utuachie mali unaotaka kuondoka nayo na nyumba uliobakisha, tuachie wewe, nenda, umekuja Maka ukiwa saluka maskini. Wakamnyang'anya mali zote, akaenda hana mali. Ummu Salama na mtoto wake Salama na Abu Salama. Abu Salama anatoka na mke wake, anamwambia Abu Salama nenda. Ummu Salama anachukuliwa na watu wake, mtoto Salama anachukuliwa na makafiri wa Maka. Baba, mama na mtoto wamesambaratika, kila mmoja anakwenda kivyake. Bali mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ruqayya kapigwa wakati anaondoka, na hiyo ikawa imepelekea kupata udhaifu, na akakaa Madina akiwa mgonjwa mpaka ilipofika vita vya Badri. Basi haikuchukua muda, yule binti akafanyaje? Akafariki. Tasawwar, pamoja na yote wanayoyafanya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazama hinama yani pale ambapo mwanadamu anapokuwa ndani yake kuna sirru min asrari llahi subhana, basi tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, anamwambia Ali, baki sehemu yangu, sio kwa jambo jingine, lakini kwa sababu kesho uwape Makuraishi amana zao walizoniwekea. Ilikuwa Mtume anaweza aseme mali hizi tusichukue, tufanye badala ya kile walichofanyaje, walichotudhulumu. Alikuwa anaweza, wala yulam wala halaumiki, fi mawqi difai, yupo katika mawqi ya kujitetea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yafal, Mtume hakufanya. Fa ayu adhamatin hadha, basi utaona kwamba ni utukufu gani na ukubwa gani huu ambao alikuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na alikuwa katika hali ngumu, hali ambayo inapelekea wao wasifikie, yani wafikie hivyo, afikie Mtume kuhama, lakini bado anawaambia Makureishi, amana yenu hii hapa.
Inama natasafah, na tukiendelea kuyafungua malafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, narahu yauman jalisan maa ashabihi, tunamuona siku moja Mtume amekaa na masahaba zake. Wayati arabiyun jafun, anakuja bedui moyo mgumu, anafika, ya Muhammad a'tini min mali llah fa innahu laysa malu abika wala ummika. Anamwambia Muhammad, nipe katika mali za Allah. Anataka sadaka huyo, nipe katika mali za Allah, hizi mali si za baba yako wala mama yako. Anayeambiwa hivyo ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ambaye Allah akamtukuza. Kienda katika sura An-Najmi kule unakuta sifa za Mtume Muhammad, kasifiwa mwalimu wake, kimesifiwa kifua chake, imesifiwa macho yake, kila kitu chake. Wazakahu kulluhu faqala innaka la ala khuluqin adhim, alam nashrah laka sadrak, ila akhir hadhihi almanaqib alazima alazima, sifa kubwa. Pamoja na haya anakuja Arabiyu bedui, hata kwenda haja ndogo hajui, anafika yatanu ala almaqami sami, anafika anasema na mtume maneno ambayo hayalaiki na sifa ya utume. Anambia ya Muhammad, atini min mali llah, Muhammad sikiliza bwana, nipe katika mali za Allah, fa innahu laysa malu abika wala ummika, hii si mali ya baba yako wala si mali ya mama yako, nipe. Masahaba kila mmoja anataka kutoa nini? Panga. Anasema huyu acha tumfundishie adabu, hana adabu ya kuongea na mitume huyu. Wataka kuchomoa mtume, anaambiwa, anawaambia mahlan mahlan ya ashabi, hebu punguzeni jazba kwanza, una nini? Arabiyu anaona mtume anakawia, anatoa kile, anatoa shuka yake, anamrushia mtume katika shingo, anamkaba, anamwambia utanipa mali hunipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nenda katika bonde fulani, kuna kondoo wa sadaka wapo, mwambie yule anayezichunga akupe zote uende nazo. Subhanallah, Arabiyu anatoka, masahaba kad ihmarrat wujuhuhum min alghadabi, nyuso zao zimeshakuwa nyekundu kwa kuchukia na ghadhabu walizozipata, kwamba vipi anakuja na adabu yake kidogo na bado Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfanyia muamala kama huu. Anatoka Arabi yule anakwenda anamkuta yule mchungaji, anamwambia Muhammad kaniagiza nipe kondoo zote na mbuzi zote. Mchungaji anamwambia chukua. Anachukua, anaenda nazo kwa mabedui wenzie. Anafika kule wanamuuliza min aina ataita, umekuja kutoka wapi? Anasema jitu min karimun yuti wala yakhafu alfaqra, asema nimekuja, nimetoka kwa mtu karimu sana, anatoa haogopi kufakirika. Na haipiti muda basi kaumu nzima ya wale mabwana kule wanaslimu, bali wanakusanya na zaidi ya sadaka zingine wanachanganya na zile walizokwenda nazo zote, wanamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Madina. Na Rasuli sallallahu alaihi wasallam anawaonyesha masahaba zake, anawaambia tazameni ni kwa namna gani usamehevu unavyofanya. Linatasawar, yani linatasawar fi hadha zaman, tulete picha ya zama zetu hizi, zamanul khiyana, zama za khiana. Hakuna kitu tena kinachofanyika kwa amana, hakuna kitu tena kinachofanyika kwa vizuri. Kila mmoja anatafuta ni namna gani atamjeruhi mwingine, akipata fursa haimpiti. Zama hizi tukizikutanisha na zama zile, zama hizi ukiyachukua matendo ukiyaweka na matendo yale, utashangaa kwamba watu wale ni kwa nini walikuwa vile. Unashangaa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa na roho ya usamehevu kupita kiasi, kiasi kwamba masahaba walikuwa wanaona kama ni ulaini wakati fulani, lakini inakuja kwamba sio ulaini, ni shida.
Kwa sababu kama ilivyosemwa kwamba qulubu la arifina laha uyunu tara ma la yarahu nadhiruna wa ajnihatun tatiru bighairi ruhin ila malakuti rabbil alamin. Kwa sababu watu wanatazama kwa macho ambayo si macho ya kawaida, ni macho ya kiungu. Allah subhanahu jalla jalalu anaeleza katika hadithi kudsi kwamba mja anapokuwa amefanya nafila, anapofanya faridha, basi Allah subhanahu jalla jalalu anampenda, na anapofanya nafila akafanya sala za sunna mbalimbali, basi Allah subhanahu jalla jalalu yakunu, Allah subhanahu ndio atakuwa aina, atakuwa ndo macho yake allati yara, alladhi yara biha, ambayo yule mtu anaonea. Kwa maana akitazama anaona kwa macho ya Allah, na Allah atakuwa ndio masikio yake ambayo anasikilizia, akisikiliza anasikiliza kwa masikio ya Allah. Na Allah atakuwa ni mikono yake ambayo anakamatia, akikamata anakamata kwa mikono ya Allah. Na Allah atakuwa ni miguu yake ambayo anaendea, kwa maana akienda atakuwa anakwenda kwa miguu ya Allah. Watu hawa ndio walifikia hivyo, walipofikia hapa, kwa maana kila kinachokuja basi kinaonekana kwa jicho la Allah, basi kinakwenda sawia. Na pale ambapo siri ya Allah inapokuwa haijamuingia mtu, anakuwa hajaipata ile siri ya Allah, basi yeye kile anachokiona mbele hakioni kwa jicho la Allah, anaona kwa jicho la kidunia, jicho ambalo halina chochote linachoona mbele. Matokeo yake ndio unaona yatakhabatu fi tariq wayatabiu kulla man habba wa dabba, utaona anapotea katika njia, na kila kinachokuja, upepo ukipita unafanyaje? Unampitia. Ndio Allah subhanahu jalla jalalu katika surati Al-Fath au Muhammad, Allah subhanahu akasema, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, kuna watu wanamwabudu Mungu pembeni pembeni. Maana yake nini? Kwa maana kuna watu wakiona kwenye Uislamu kuna maslaha, utamuona ni Muislamu sana, tena hakuna Muislamu kama yeye. Ukipiga takbir, yeye ndio wa kwanza, kisha Allahu Akbar, sababu kishaona maslaha. Na pale maslaha yake anapoondoka katika Uislamu, Uislamu unapigwa pale, hauna maana. Akiona maslaha yapo katika wizi anaiba, akiona maslaha yapo katika zina atazini, akiona maslaha yapo katika khiana atafanya khiana, akiona maslaha yapo nje ya Qur'ani atafata katika Qur'ani. Wewe rudi leo katika madarisi za Qur'ani, yani mfano tu, wanadamu leo wameona maslaha yapo katika maskuli, au sio? Anaona kwamba skuli na kuna maslaha, kila kitu kimweleza skuli ndio maslaha. Mtoto ataacha madrasa kwa sababu kafika form 2, lakini mzee wake ataendelea kumhudumia skuli. Miezi mitatu minne mitano, mtoto ataenda kuambiwa madrasa ruhusa, kisa anafanya mtihani darasa la 7, form 2, form 4. Kwa nini? Kwa sababu watu walishaona kwamba huku ndio kuna nini, kuna maslaha. Minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Lakini ukirudi katika wale ambao walikuwa na siri min asrarillah, walikuwa na siri katika siri za Allah, maslaha yalikuwa yanawachukua, yanawapeleka, yanawayumbisha. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, leo mnafiki, kesho Muislamu. Si ajabu haya maslaha yakawakokota, sawa mtu akiwa na elimu au akiwa hana elimu. Almuhimu ni sirrullah, mtu awe anaona kwa siri ya Allah, hiyo ndio muhimu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi bidayati da'watihi, mwanzo mwanzo wa ujumbe wake, mwanzo mwanzo kabisa wa ujumbe wake, makafiri wanakuja wanamletea mambo matatu muhimu sana katika maisha ya dunia. Wanakuja wanamletea mambo matatu muhimu sana katika maisha haya ya dunia. Wanakuja wanamwambia Muhammad, sikiliza bwana, unasemaje? Unataka mali? Turidu mala, unataka mali? Lanajma'anna laka hatta takuna aghna an-nasi fil jazirati al-arabiyya, tutakukusanyia mali, utakuwa ndo tajiri kuliko matajiri wote katika bara Arabu. Mali. Wanamwambia Muhammad, turidu zawaja, Labda unataka kuoa, nakhtaru laka ajmala nisai baina al-arab takun zawjatan lak, tutakuchagulia mwanamke mrembo kuliko wote, mzuri kuliko wote bara Arabu nzima, awe mke wako. Watu wanatafuta mali za haramu ili wakawaridhishe wanawake zao. Anataka aonekane na yeye mtu katika watu. Mtihani. Muhammad anapelekewa option hii hapa, mwanamke mzuri unamtaka. Muhammad, turidu riyasa wal imara, radhina an takuna malikana. Unataka urais, unataka imara. Leo watu wanauana kwa ajili ya ufalme, watu wanauana kwa ajili ya urais, watu wanauana kwa ajili ya mambo ya kidunia. Anataka umeneja, anamuua mwenzie, au sivyo anafanya husda. Muhammad analetewa, anaambiwa ua, utakuwa mfalme wetu. Alikubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La, kwa sababu yeye alikuwa anayaona mambo bisirri min asrarillah, alikuwa anaona mambo kwa siri miongoni mwa siri za Allah. Kwa hiyo akiyaona mambo kwa siri miongoni mwa siri za Allah, basi mambo yale hayawezi kumtoa katika manhaji, katika njia ambayo anapita. Njia yake ni hii, njooni katika Uislamu, hamutaki. Akaona hatumwezi, wakaja kwa Mtume Muhammad, rahisi basi, sisi tunamwabudu Mungu wako mwaka na wewe muabudu Mungu wetu mwaka. Inakuja aya, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'biduna ma. Mwisho wa siku wanaambiwa lakum dinukum, nendeni zenu, kila mmoja na dini yake. Sisi tunawaita watu ala basira, tunajua nini tunachokifanya. Sasa unaporudi leo katika hali za Waislamu kama Waislamu, alafu unaporudi unatazama hali za Waislamu na viongozi wao, basi unawaona wote kad fakadu sirra min asrarillah, wamepoteza ile siri miongoni mwa siri za nani? Za Allah. Matokeo yake sote tunakuwa ni vipofu, tunaongoza vipofu wengine. Ndio baadhi ya maulama wakasema katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wale viongozi walikuwa wameamka wanaona, raia walikuwa wamelala. Kazi ya viongozi ikawa ni kuwaamsha waliolala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akataharaki, akaona. Na utaona kama wale waliolelewa madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo madrasa bora iliyowahi kutokea katika dunia, na wote walikuwa wanaona bisirri min asrari llahi, wote siri ya Allah iliwafikia wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutatengeneza hisa kamila kuwaongelea tu wanafunzi wa Mtume Muhammad, alafu tutatengeneza hisa kamila tuwaongelee wanafunzi wa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanafunzi wale unafikiri walilelewa wapi? Walilelewa misikitini. Muhammad aliwalea pale. Umar anasimama katika mimbar, anayaona yanayotokea zaidi ya kilomita 1000. Anamwambia ya Saria aljabal aljabal, kiongozi wa jeshi uko zaidi ya kilomita 1000, wamezungukwa na makafir na hakuna matokeo isipokuwa wapande mlima, lakini wale haijawabainikia hilo. Umar kashf anaonyeshwa, alafu anapiga kelele katika mimbar, aljabal aljabal, anamwambia kiongozi wake Saria, pandeni mlima, pandeni mlima. Walioko chini wanashangaa, wasiona kwa siri ya Allah wanashangaa, vipi? Anakuja yule Saria, anafika kwa Omar, anamwambia ya amira almu'minin qad sami'na sautaka wa nahnu fi ma'ma'ati alqital. Omar, tumesikia sauti yako, tupo katikati ya vita, inatuambia tupande mlima na tukapanda mlima na tukashinda vita. Hii ni hisa kamila. Tukianza kuongelea masahaba wa Mtume, wanafunzi wa Mtume Muhammad, basi leo zama za technology, elimu leo imekusanywa. Hadithi za Mtume mtu anaweza akawa nazo katika kompyuta maelfu kayaweka, vitabu malaki, watu wana madarisi bora, wanasoma vizuri.
Lakini kwa nini hawa watu hawawi kama alivyokuwa Mtume? Na vipi wanafunzi hawa hawawi bora kama wanafunzi wa Mtume? Na Mungu amesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, manake tunaweza kuiga au hatuwezi? Sio, unafahamu eh? Maana kuna mtu ukimtajia Mtume anakuambia yule Mtume, ukimtajia sahaba anakuambia yule sahaba. Mungu ndo akatuambia tuwaige wale, manake sisi tunaweza kuwa kama wao. Laisu rijalan la nutiqu filahum, anasema al-Imam al-Bahlani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, Allah mrehemu, anasema laisu rijalan la nutiqu filahum walakinnahum jaddu wa qassarna al-khuta. Asema wale si kwamba ni watu ambao hatuwezi kufanya kama alivyofanya, lakinnahum jaddu, wao walijitahidi, wa qassarna al-khuta, sisi hatua zetu tukazifanya ndogo ndogo. Matokeo yake sabaku wafazu, wakatutangulia na wakafanyaje? Na wakafaulu. Sasa ndugu zangu katika imani, hebu turejeshe afkari zetu, twende katika ile folda la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulifungue kwa imani tangu mwanzo wa maisha yake mpaka mwisho wa maisha yake. Mwanadamu atazame kwamba vipi siri hii ilianza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakuja ataona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba zake kwanza alianza kuitakasa nafsi yake yeye mwenyewe, ndio maana ile siri ya Allah ikamshukia. Kwanza alianza kuitakasa nafsi yake yeye mwenyewe mpaka wale watu wa Maka wakamwita Sadiku al-Amin. Hajashiriki katika ulevi, hajaabudia sanamu. Sasa kila mmoja kama mtu anataka yeye aingie katika ule ulimwengu wa sirru min asrari la, cha kwanza kwanza aanze kuitakasa nini? Nafsi yako. Irejee nafsi yako mwenyewe, jitazame, hili ninalofanya linaenda na Qur'ani na Sunna, linakubaliana na rai za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tendo unataka kulifanya, tazama leo watu wangapi wanafanya biashara? Wengi, au sio? Waulize katika hao wanaofanya biashara, wangapi wanajua masala ya halali na haramu katika biashara? Wanajua mambo ya riba katika biashara? Uislamu na muamala wake. Halafu akitoka hapo analalamika, utamsikia na yeye anasema hawa Waislamu, yani anaweza kalalamikia labda wakubwa wa kisiasa hawataki Uislamu, hawataki kusimamisha dini. Ikisimamisha dini ukiitaka, yani wewe mwenyewe umeshindwa kuifuata ndani ya nafsi yako, biashara yako umeshindwa kuiweka katika itari ya Kiislamu, halafu leo unawalalamikia watu hawajasimamisha dini. Kwa nini usisimamishe dini katika nafsi yako? Dini isimamishie nini? Nafsi yako. La tataqaddam hatta tasala, usiende mbele mpaka uulize kwanza, je, hili linafaa katika Uislamu? Halifai. Linafaa, fanya. Halifai, wacha. Ukishausimamisha Uislamu katika nafsi yako, tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatua ya pili ilikuwa wapi? Nyumbani. Alea watoto vizuri. Na hata Qur'ani ilipokuja, cha kwanza aliambiwa ageukie kwanza wapi? Nyumbani. Waandhir ashirataka alaqrabi, waite watu wa ukoo wako. Na akawaita na akawaambia kweli, akaanza kumwita mmoja mmoja, fulan fulan fulan, mwisho akamwita mpaka mtoto wake na amma, ya Fatima binta Muhammad, ya Safiya ammati Muhammad, e Fatima mtoto wa Muhammad, e Safia khala wa Muhammad. Sikiliza, inni la ughnikuma min Allahi shay, mimi sikusaidieni chochote kwa Allah, fanyeni wenyewe. Kawalingania, na utaona kwamba katika nyumba iliyokuwa mutamasika, na hata pale ilipotokea zaza, wote wakeza Mtume wakakubaliana, hatukubali hatukubali, wakampata Mtume wakaleta mashakili, Mtume akajitenga nao mpaka masahaba wakaingiwa na hofu. Maarufu kisa Umar ameenda mara mbili mara tatu, anaenda anamsema vibaya mtoto wake Hafsa, vipi mmemkasirisha Mtume? Anaenda anamuuliza Mtume, Rasulullah, talaqta zawjatak, umewaacha wake zako? Mtume anasema la, lakini kajitenga pamoja nao. Mwisho zinashuka aya, njoo taalai, njoo. Sawa, mnataka maisha ya dunia, Chukueni maisha ya dunia, lakini na mimi nakupeni talaka, kila mmoja aende zake. Mnataka maisha ya akhera, bakini hapa pamoja nami. Wote wakasema tunataka maisha ya akhera. Hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kawaandaa wale watoto akawatengeneza. Na ukirejea kisa cha Ibrahima na Ismaila, ashaddu wudhuha, unaona mtoto mdogo ambaye ndo kwanza anaanza kwenda, anaambiwa njoni kuchinje, anasemaje? Ismail fal ma tu'mar satajiduni insha Allah minas-sabirin. Baba, fanya ulioamrishwa. Mtoto mdogo anaambiwa njoni kuchinje na babake, kuchinjwa. Leo mtoto akiambiwa nenda chuo, baba na masomo na nini, nenda kasome Qur'ani, nenda darsa form 2, basi mzee ndo wa kwanza anaanza kuweka hajarun asasi. Na masomo mengi anachoka, ndo wakati wake wa kuchoka kwa kusoma, muache. Sijui unafahamu eh? Kwa hiyo almuhimu, ndugu zangu katika imani, wakati tunafungua haya malafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu tuisome ile sira ya Mtume na tumtazame Mtume na vipi ile siri ya Allah subhanahu jalla jalaluhu ilimfikia Mtume Muhammad. Kwanza ilikuwa ni kwa kuitakasa nafsi yake, halafu akatakasa watu wa nyumbani kwake. Ndio Allah subhanahu jalla jalaluhu akastahiki kuteremsha aya liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Mungu anakufanyeni haya, anazidi kukutakaseni, anataka Allah akutakaseni na kuondoeni uchafu moja kwa moja, mbaki safi mpaka kiyama. Wa hal baqu dhalika, na hiyo wamebaki watu wa Mtume ni wasafi kama hivyo? Naam, ndio wamebaki kama hivyo. Tumombe Allah subhanahu jalla jalalu tuwe miongoni mwa wale ambao sirru min asrari llahi yahullu fina wa alaina insha Allah. Tumombe Allah siri zile ya Allah itufike na sisi kama ilivyowafikia wale. Insha Allah katika darsa inayokuja tutaeleza baadhi ya awaqi, yani sababu inayopelekea baadhi ya mambo yasifikiwe na siri ya Allah. Allah akitujalia salama, Alhamisi iliyokuja tutaelezea sababu kwa nini watu wengi hawafikiwi. Kwa mfano katika sala, kwa nini watu wengi hata katika sala mtu hafikiwi na siri min asrarillah. Mtu anasali lakini afikiri nyumbani, anajitahidi arudi, lakini maduka anamshughulisha, hajakaa sawa. Mara anasikia, akisikia honi ishahama, labda ndo gari yangu inachukuliwa. Akisikia hivi, akisikia mtoto anapiga kelele nyuma ya safu kwa labda ndo mtoto wangu tena huko. Subhanallah, kila kitu kwake mashaka, sala yake mwanzo mwisho hajui kinachoendelea. Kwa nini nafikia hivi? Kwa nini mtu anakuwa hatamani kuja katika sala? Kwa nini mtu hapendi kukaa katika majalisi? Kwa nini mtu anakuwa yupo katika dhinki na shida anapokuwa katika mambo ya khairati, lakini yupo katika furaha? Tankalabu ila ahlihi masrura, anakuwa katika furaha, alafu pale anapokuwa hayupo katika majalisi ya khairati. Kwa nini haya yote? Kwa sababu siri haipo. Sababu ya siri kutokuingia katika nafsi zetu, sababu ya siri kutokufika katika ibada zetu ni nini? Inshallah katika darsa alqadim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana zidna ilma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، ذل الشرك والمشركين، نكس اعداءك اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ربنا انا نسالك من فيضك المدرار، واجعلنا من المستغفرين لك بالليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والانهار. ربنا اتنا في الدنيا حسنه، اللهم اغفر لنا الذي سبقونا بالايمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا، ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شكرا وبارك الله فيكم.